Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amekabidhiwa rasmi ofisi na Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima, huku akieleza kuwa hatashinda ofisini bali kipaumbele chake ni kwenda kukutana na wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi na majibu ya haraka. Akiongea na viongozi wa serikali, taasisi na wawakilishi kutoka makundi mbalimbali, Makalla amesema anatambua amekuja kwenye mkoa ambao unahitaji kuwa na kiongozi wa mfano wa kuwatumikia wananchi na kushughulikia changamoto zao. Kwa upande wake, Adam Malima ameeleza mkoa wa Mwanza utabaki kuwa mfano wa kuigwa katika utunzaji wa mazingira na kuwa atashirikisha wadau wa mazingira wa Morogoro kuja kujifunza Mwanza.
Niwaahidi kwa wanaonijua, mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Kwa hiyo nitakuwa site zaidi kushughulika na changamoto za wananchi katika maeneo mbalimbali. Kuanzia tarehe 30 nitapita tu kujitambulisha haraka haraka, lakini baada ya hapo tutaandaa mikutano kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwasikiliza tu matatizo ya wananchi kila halmashauri. Lakini lingine ni kuhakikisha kwamba huduma zilizopangwa za kuwahudumia wananchi, iwe katika elimu, afya, maji, miradi hiyo yote tunaitembelea na kuona kwamba ina tija na makusudio yaliyopangwa kuona kwamba yanatimia. Miundombinu yote ya barabara tutapita huko, na nimepanga ratiba nzuri ya kupata taarifa ya taasisi mbalimbali. Na tatizo la maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, upele umepata mkunaji. Kwa hiyo wakati ule naondoka kuwa naibu waziri, kulikuwa na kero ya maji na serikali ilikuja na miradi ya kuhakikisha inahudumia wananchi walioko milimani. Kwa hiyo nitapita na kuweza kuona, lakini kikubwa ahadi yenu kwenu, mimi nataka kuwa mtumishi wenu, naomba mnisaidie. Umoja na mshikamano ni jambo la muhimu sana. Mimi moja, kwanza hutonikuta sana ofisini kwa sababu napenda kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo majungu siyataki. Maugomvi yenu huko yaliyopita si nini, siji kuyaamua mimi. Mimi nataka umoja na mshikamano. Tunataka kuleta mahusiano, kuwaleta wananchi wote pamoja na serikali kwa pamoja. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi. Kuona kwamba ilani inatekelezwa, kuona kwamba Mwanza inakaa pamoja. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri kwamba baada ya hapa basi Makalla naye nimpelekee fitina hii na nini, mimi simo katika hayo. Nimekuja kufanya kazi. Tumeshaambiwa kazi ziendelee. Kwa hiyo nataka kusikiliza kero za wananchi, kuwatembelea huko, kujenga mahusiano mazuri ya wananchi na serikali.
Mwanza unavyoiona jiji hili, watu wengi wanaishi milimani na uzalishaji wa maji ni lita milioni 90. Katika huo upotevu ni karibu 30%. Kwa hiyo lita karibu milioni 25 zinapotea, hazina hesabu. Kwa hiyo kimsingi Mwanza inapewa maji lita milioni 65, kwa maana Mwanza na Ilemela. Bado kuna watu ambao wanalalamika sana kwamba bado maji yanaweza kukaa hata wiki mbili maji hayajawafikia. Miradi ambayo hiyo Bugando hiyo kama nilivyosema, hospitali ya mkoa kule Buswelu na hili la Butimba tulilichukua tukalifanya letu, kwa maana serikali ya mkoa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Na hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nakuachia kwenye mikono yako ambayo ina uwezo mkubwa, capable hands. Sekta ya utalii ndio sekta ambayo ina uwezo mkubwa wa kuibadilisha Mwanza kuliko sekta zote. Yenyewe inakwazwa na uwekezaji mdogo kwenye sekta ya utalii, kwanza kwenye uwanja wa ndege, pili kwenye miundombinu ya pale uwanja wa ndege. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hiyo miradi ya kimkakati, moja ni hiyo kwamba unapotaja utalii Tanzania unataja Kilimanjaro, unataja Dar es Salaam, unataja Zanzibar, lakini nafasi kubwa sana ya utalii iko Mwanza kuliko maeneo mengine yote. Tunakwazwa na jengo la abiria. Airport ya Mwanza inaingiza abiria 250,000 kwa mwaka.
Huwezi kuwa na airport ya kimataifa ambayo inakuwa na abiria 250. Mabadiliko yanayokusudiwa na iko kamati inaongozwa na Bwana Chagu, yule Bwana Chagu na manager wa airport pale. Hawa watu wawili wana kamati yako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulipoanza ujenzi wa jengo la abiria lilianza kusimamiwa na serikali ya mkoa. Hatuna utaalamu huo, tukalikoroga. Sehemu ya kuweka mashine ya kupimia wakaweka choo, sehemu ya kuweka choo wakaweka nini. Kwa hiyo jengo lile likawa shagala bagala, lakini michoro ipo imesimamiwa na hao watu na kuna kamati yao kama ya watu 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja ni kwanza kuna mabadiliko ya jengo la abiria, jengo la mizigo, barabara ile runway inatakiwa itanuliwe mita 7 na 15 kwa zaidi ya kilomita 2.3. Kuna jengo la biashara la pale airport litakiwa livunjwe lijengwe upya. Kwa hiyo kuna ujengo huo. Sasa nataka kusema kwamba wawekezaji wamejitokeza wengi kutoa financing na kujenga airport, na kuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uelewe kwamba halmashauri mbili zina pesa yake mle ndani, na tumeshakubaliana na waziri na wizara kwamba airport sio jengo la starehe, ni sio jengo la sadaka, ni jengo la biashara. Zile bilioni 4 ambazo zimekusudiwa na zimewekwa na halmashauri hizi mbili ziendelee kusimama kama uwekezaji wa halmashauri hizi. Airport ile ile airport tu ya vibanda vile vibanda vya mabati vile pale vinazalisha zaidi ya bilioni 5 kwa mwaka. Ukiwa na airport ambayo inaingiza abiria wa kimataifa wanaokuja kwenye Serengeti na Burigi Chato na Saanane na Rubondo, makadirio ya airport yanatarajiwa kutoka kwenye bilioni 5-6 kwa mwaka kwenda hadi bilioni 18 itakapochanganya. Sasa ukiwa na bilioni zako 4 za uwekezaji, ina maana yenyewe itakuwa ni mchango wa mapato ya ndani kwenda kwenye halmashauri hizi. Wamelielewa, wamelikubali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeitengenezea hiyo concept note na tumeshaipeleka huko wizarani, na hiyo concept note inasema ihame kwenye mikono ya serikali ya mkoa, tunawakabidhi serikali kuu, TAA wapewe hiyo airport, wasimamie hayo mabadiliko, ili ndani ya mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, Mwanza iwe na airport inayofanana na hadhi ya Mwanza.